Mwita Daktari Florence George Samizi. Wakati huo Mheshimiwa Senga Bakari na Mheshimiwa Deus Clement Sanga wanajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kwa kunipatia nafasi niweze kuchangia katika wizara hii ya maji. Nami nianze kwa kumpongeza rais wetu, mama yetu mpenzi, kwa jinsi ambavyo anatekeleza ahadi yake ya kumtua mama ndoo kichwani kwa vitendo. Tumeshuhudia jinsi ambavyo ametoa pesa kwa asilimia 95 kwa wizara hii. Ni pongezi kubwa sana, tunamshukuru mama, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Nami niungane na wenzangu kuwapongeza wizara, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, lakini na Katibu Mkuu Injinia Sanga. Kwa kweli wizara hii imekuwa faraja kwetu. Tunapokwenda pale, hata kama hujapewa pesa lakini unaondoka umecheka. Ni wakarimu, ni rahimu, wanatujibu vizuri, wanatusikiliza. Kwa kweli endeleeni kupiga kazi. Tunampongeza sana Injinia Mwenda wa mkoa wa Kigoma kwa ushirikiano anaotupa, lakini na watendaji wake wote, Injinia Aida, Injinia Almasi, wanafanya vizuri sana pale katika jimbo la Muhambwe kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za maji. Niendelee kuishukuru serikali kwa miradi ambayo imetekelezwa katika jimbo la Muhambwe, miradi ya maji vijijini. Tumepokea mradi wa maji katika kijiji cha Mkarazi cha thamani ya bilioni 1.2. Lakini tumepokea mradi wa maji katika kijiji cha Mkabuye maji cha thamani ya bilioni 1.4. Lakini tumepata maji katika kijiji cha Buyezi cha thamani ya milioni 230. Lakini isitoshe tumepata pesa kutokana na pesa za Uviko milioni 500 ambazo zimekwenda kutekeleza maji katika kijiji cha Mshwabule. Sio tu, tumepata pia milioni 500 ambazo zimetekeleza mradi wa maji katika kijiji cha Samvura kata ya Bunyambo. Pamoja na mafanikio hayo, bado nina vijiji 11 ambavyo havina maji. Hivi ni vijiji vya Kumkuyu, Rugunga, Kukinama, Magarama, Kigina, Nyarulanga, Kasana. Nimepitia bajeti ya hii tunayokwenda kuipitisha sasa, na mimi nitakwenda kuipitisha kwa kiwango cha hali ya juu, taiunga mkono kwa sababu nimeona nimetengewa maji katika vijiji vitatu: Mikonko, Magarama na Lukaya, ambayo itakwenda kugharimu takribani bilioni 1.7. Naishukuru sana serikali kwa kuendelea kujali jimbo la Muhambwe. Naishukuru sana serikali kwa kuendelea kumtoa ndoo mama kichwani kwa vitendo katika jimbo hili la Muhambwe. Hata hivyo, nishauri serikali, miradi hii ya vijijini skopu yake imekuwa ndogo, kwa maana kwamba tunapata yale maji na tunapata yale magati, lakini watumiaji wale magati wanakuwa wengi na bado hatujawa na mtandao katika vijiji vyote. Hii inasababisha miradi hii kuharibika kwa haraka, hasa uchakavu wa mabomba. Basi niombe serikali katika miradi hii ya vijijini, basi tujitahidi kusambaza maji vijijini ili tufikie lengo la mama la mwanamke asitembee zaidi ya mita 200 kufuata maji, ili kupunguza uharibifu wa haya mabomba, lakini pia kupunguza mwendo mrefu wa mama kwenda kwenye kituo cha kuchotea maji. Lakini vile vile ni ishukuru serikali kwa kuona umuhimu wa kutuletea wataalamu katika hivi vituo. Wote ni mashahidi, changamoto ya maji vijijini ni jumuiya za watumia maji hazina wataalamu. Kwa hiyo kwa kitendo hiki cha kutuletea wataalamu kwenye jumuiya za watumia maji, tunahakikisha linatupa uhakika kwamba maji yatakwenda kupatikana. Maana yake mfano kule kwangu Kumuhasha tuna karibu miezi 6 hatupati maji kwa sababu tu hatuna mtaalamu mahali pale. Kule Malolegwa hatupati maji kwa sababu hatuna mtaalamu. Kwa hivyo kwa kuja na suluhisho la kuwa na wataalamu kwa jumuiya za watumia maji, tutakuwa na uhakika wa kupata maji. Lakini tunayo mamlaka ya maji mjini. Niendelee kuishukuru serikali kwa jinsi ambavyo imetusaidia. Ni mwaka mmoja sasa tulikuwa na asilimia 27 ya huduma za maji. Unaweza ukaona jinsi gani ilikuwa ni changamoto maji Kibondo mjini. Na hii ilikuwa ndio fimbo ya kumchapia mbunge, hatuna maji, hatuna maji.
Lakini nichukue nafasi hii kuishukuru serikali kwa jinsi ambavyo imetusaidia. Imetupatia milioni 595, tumejenga chujio pale Mto wa Mgoboka. Sambamba na hiyo imetupatia tena milioni 590 ambazo tumekwenda kununua pampu, lakini tumenunua mabomba kwa ajili ya kuongeza mtandao wa maji Kibondo mjini. Tunakwenda kuongeza mtandao wa maji kwa kilomita 11.9 ambazo zitatupa faida kwa watumiaji 550. Lakini sio hivyo tu, tulikuwa na deni kubwa sana la umeme kwenye vyanzo vya maji milioni 283. Serikali imetusaidia, imetulipia deni na sasa tumebaki na milioni 104 ambazo tunaamini serikali hii ni sikivu. Serikali yetu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan itakwenda kutusaidia kumalizia hizo milioni 104. Sasa tumeshapata yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata chujio, tumepata mabomba, tumepata na pampu za kupampu. Maji haya tutayapeleka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaiomba serikali tusaidie. Ombi letu, tunaomba tupate tenki la kuhifadhia haya maji ili tuweze kuyasambaza. Tumeshaleta maombi, tunaomba tenki la lita milioni 101.5 ambalo litagharimu bilioni 1.1. Ombi langu, naomba mtusaidie ili tuweze kutoka kwenye asilimia hizo tulizokuwa nazo, maana baada ya kutusaidia tumetoka 27 tu kwa 56 na tunalenga na sisi tufike huko 74 ambazo zinasemwa kwamba ni za kitaifa. Sasa ili tufike kule, tunaomba na sisi tupate tenki la maji la thamani hiyo ya bilioni 1.1 ili tuweze kusonga mbele. Waswahili wanasema kushukuru sana ni kuomba tena. Niendelee kuiomba serikali itusaidie wataalamu. Mamlaka zetu hazina wataalamu, technical staff hatuna, lakini wahasibu, mainjinia hawa, Injinia Aida na Almasi wanakimbia sana. Mkiwaongezea hawa wataalamu basi kazi itafanyika vizuri sana. Lakini niombe serikali itusaidie. Miradi hii imetekelezwa kwenye maeneo ya watu ambao wanahitaji fidia. Katika kituo kile cha Kumwai, mradi huu umetekelezwa kwenye eneo la watu ambao wanadai fidia milioni 8. Serikali haishindwi, naomba mtusaidie. Familia hizi za kina Hamisi Omari na wenzake, kila nikifika jimboni, mama tusaidie. Na mimi nakuja leo kuiomba serikali, naomba tuwalipe fidia wananchi hawa wa Kumwai ambao miradi hii ilitekelezwa kwenye maeneo yao. Lakini niombe vitendea kazi. Jamani, jimbo la Muhambwe ni jimbo lililoko pembeni, tunaomba magari, tupate japo gari moja liweze kutusaidia kutembelea hivi vijiji ili utendaji kazi wa mainjinia hawa uweze kuboreka zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeleta bajeti kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa, na mimi nichukue nafasi hii kuiomba. Tuna ahadi ya Mheshimiwa Rais hayati Magufuli ya kujengewa bwawa katika kata ya Busunzu. Naona sasa ni muda mwafaka, madam tumetenga bajeti, basi na mimi naomba.
Asante sana Mheshimiwa Daktari Florence Samizi kwa mchango wako.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.